This evening.
It's a beautiful evening, and we start off with a very interesting story. For the second day in a row, President William Ruto slammed his critics, accusing them of lacking agenda for Kenyans. The president, while addressing crowds in Taita Taveta County, said those wishing to oust him should prepare a party and an agenda for Kenyans. The president, together with his allies, accused the opposition, including his former deputy Rigathi Gachagua, of spreading negativity among Kenyans. Clement Masombo begins the bulletin for us.
The president continued his tour of the coast, visiting Taita Taveta County on Friday. Once again, he slammed opposition politicians, challenging them to offer alternative solutions to issues affecting Kenyans. The president laughed off at the Gachagua-led opposition group, accusing them of focusing their talks and energy on removing him from office rather than what they would offer if given the opportunity.
Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani?
His remarks came a day after the leaders converged in Nairobi at the launch of Martha Karua's People's Liberation Party, where leaders present agreed to move as a team ahead of the 2027 general election, likening it to the 2002 election where the government-sponsored presidential candidate lost.
Na ndio nimechukua pesa nyingi ya serikali nikaweka kwenye masomo, kwa sababu nataka usawa. Nataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa, ili tuhakikishe ya kwamba tunatembea pamoja.
The president spoke in Taita Taveta County while on day 6 of his development tour in the Coast region, where he defended the Kenya Kwanza administration policies. On Friday, the president launched the construction of 65-kilometer Ilasit Rombo Njukini Taveta Road that would link the counties of Taita Taveta and Kajiado. The road will cost 9.4 billion shillings.
Ile barabara tulikuwa tumeongea pamoja na nyinyi ya kutoka Mto Mwagodi pale chini ambayo inaenda Mbale, inaenda Davida, inaenda Wundanyi, inavuka Werugha, inaenda Mugange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vile vile inaanza Jumatatu.
Kuna wale wamesema hapo mbele watakuja kuweka break ati kwa hiyo kazi wakipitia kwa wananchi. Mtaruhusu hawa watu? Kwa hivyo ni tuseme kazi bila, kazi bila, kazi bila.
Mheshimiwa Rais, hii barabara ina faida kubwa sana kwa wakazi wa sehemu hii. Sehemu hii ni kama vile ulivyotangulia kuzungumza Rais, ni kwamba inalisha Pwani, inalisha Nairobi, inalisha Kajiado na sehemu nyingi za nchi yetu.
Other projects inspected by the president on Friday included the Voi Pool Affordable Housing Project, the 50 million shillings Maungu Market, and the Dongo Kundu Special Economic Zone in Mombasa. Clement Masombo, KTN.